Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini ambaye pia ni mwigizaji na mchekeshaji Sharo Millionaire, oh mama, ameongea na E-newz kuhusu uwepo kwake nchini Burundi akiandaa kazi zake mpya na pia kuhusu video wimbo wake mpya alomshirikisha msanii Dully Sykes, Chuki Bure.
My name is Sharo Millionaire, aka Moses Sura Man, mpaka Mapoda Man, mpaka Makarolila Mshana, Madara Keno, sometime I'm gonna make me chatter. Hey people, say oh mama. Burundi nilikwenda kama miezi miwili iliyopita hivi, na nilikwenda kwa sababu ya kufanya show, na show ilikwenda vizuri, watu wamenipokea vizuri, watu walikuwa wananilinda kama vile rais. Namshukuru Mungu, na mimi nikafarijika, nikajiona nipo duniani kama Chris Brown, eh? Kumbe Sharo MTZ tupo kule.
Vile vile Sharo anasemaje kuhusu maandalizi yake katika masuala ya uigizaji filamu?
Tumejipanga vizuri kwa sababu kuna filamu kama 5 hivi ambazo nimeshafanya. Alafu sasa unajua Dominic Nyarifa, mimi ni kilaka bwana. Watanzania wananipenda kwa sababu mimi ni kilaka, nabadilika kama kinyonga. Napiga music, nafanya hizi comedy, nafanya movie series. Kuna movie series nimefanya itatoka, alafu kuna comedy nimefanya kama kawaida na mzee Majuto man. Hey daddy, what's your name man? Oh mama, kama kawaida zinakuja.
Akiwa ni mmoja wa wasanii ambaye amefanya kazi sana na mwigizaji nguli wa vichekesho nchini Tanzania King Majuto, hakusita kumwagia sifa wasanii wanaokuja kwa kasi kiasi cha kuwakubali kutokana na kazi zao.
Yaani ukimzungumzia Diamond na Alikiba, ukimzungumzia msanii kama Roma, wakina Izo Business, wengi tu yani wanakuwa wanajituma, wakina Hussein Machozi, wengi tu wanakuwa wanajituma, lakini ndo zile target zinakuwa zinazidiana, lakini hakuna msanii ambaye amelala.
Jumamosi hii itakuwa ni siku kubwa kwa wakazi wa mji wa Moshi na vitongoji vyake kutokana na ujio mkubwa wa washindi wa tuzo za Kilimanjaro kwa mwaka 2012 kwa ajili ya kudondosha bonge la onyesho kwa mashabiki wao wa kanda ya kaskazini mwa Tanzania. Mpango mzima utakuwa ni pale uwanja wa ushirika kuanzia saa 10 jioni kwa kiingilio cha shilingi 2000 tu, na utapata bia moja Kilimanjaro bure mlangoni na kutakuwa na bonge la muziki. Juu ya jukwaa zitadondoshwa show nzito ya hali ya juu kutoka kwa Barnaba, Ali Kiba, Sumali, Roma, Ommy Dimpoz, Mama wa Tarab, Khadija Kopa na kundi bora la Regular Warriors from the East pamoja na mtaalamu wa halua AT. Moshi hii sio ya kukosa tarehe 12 mwezi huu, na ziara hii kubwa ya Kili inaletwa mkoani kwako na TBL kupitia bia yake ya Kilimanjaro, bonge la kiburudisho kwa Watanzania kwa ushirikiano na EATV.
Tena nilizungumza na mama mwenye nyumba, nikamuuliza heshima ya mapenzi, ubora wa mapenzi, heshima ya mapenzi, furaha ya mapenzi.
Niaje mzee Amini Sunguch, kingpin wa mtaa, watu ni jua
Mkali wa michano maarufu kwa jina la Kaka Sungura, mmoja wa marapa wakali sana nchini Kenya, amethibitisha tena kwa mara nyingine kuwa anaweza kujiweka katika nafasi yoyote ile, hasa inapokuja swala la kurap. Msanii huyu amekuja kivingine tena, hasa baada ya kujiunga na mchekeshaji mkali Manjoro, na kwa pamoja wawili hawa wameachia bonge la ngoma la pamoja la video na kwenda kwa jina Uko Sure. Manjoro katika kazi ameibuka na aina mpya ya michano ambayo mbali na kuchekesha inabeba ujumbe mzito wa kuelimisha yeyote atakayesikiliza kazi hii.
We niamini tu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkongwe wa muziki wa barani Afrika kutoka nchini Zimbabwe, Oliver Mtukudzi amewathibitishia maelfu ya mashabiki wake kwa umri si kitu mbele ya kipaji baada ya kuangusha onyesho la kukata na shoka katika tamasha la sanaa lililofanyika nchini humo hivi karibuni. Mtukudzi alifanya onyesho la kufunga tamasha ikiwa ni sambamba na kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, akiwa sasa ametimiza umri wa miaka 60 pamoja na albamu zaidi ya 50 ambazo amekwisha kuzitoa. Hongera sana mzee. Katika onyesho lake hili la kipekee, Mtukudzi pia aliungana jukwani na mpiga gitaa mwingine mwenye uwezo mkubwa Edith Weutonga ambaye aliongezea ladha katika onyesho hilo.
Yeah, yo, my name is Sharo Millionaire, man, aka Muzasura, man, mpaka Mapoda, mpaka Makarula, Ilbishana. I'm a daughter get Kano, sometime I gotta make me shadow, man. Tunacheka kishalo shalo, man. Say, swade. Unamalizia vile kama kawa. Unacheki E-newz, man, alafu burudani ndio sema maisha, man. Siwezi kuongea sana kwa sababu nikiongea mdomo wangu utakuwa unauma.
Unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. Ni mimi Dominic Nyalifa. Kwa kweli hola zinazidi kupendeza jamani. Unamcheki baby huyu anatuwakilisha kinoma noma. You look good, baby girl. Haya, kuna dada Suzy naye anasema, "Hi EATV, it's me Suzy from St Dominic Iringa." Hiyo sio St Dominic Nyalifa, Iringa. Anasema, "Hi to my lovely dad and mom." Ama kweli wazazi ndio kila kitu, amekupata Suzy. Pia yupo dada hapa anaitwa Jennifer from Singida, anatoa hola 5, yani Singida tunapenda sana. Yupo pia Rachel amesema, "It's me Rachel from Iringa. Hi to my aunt." Auntie, umeipata hiyo kutoka kwa Rachel, anakumiss ile mbaya. Nyingine inasema, "Hi ATV, I'm Lilian from Korogwe, hola." Na CATV tunasema hola 5. Washikaji nao katika news, Frank na Lucas Chula wa Sumbawanga wanasema burudani ni sehemu ya maisha. Tumetokelezea bado, umependeza washikaji. Okay, kumbuka kwa email yetu ni enews@eatv.tv na cheki video hola 5 yetu ya leo, huyu mshikaji anatuambiaje? Yeah, check it out.
Hey, what's up? Nduna hapa naongea, Nduna Songea aka Laurent Tuzo Ndunguru. Kona bajaji pale Afrika sana nakopatikana. Napenda kutuma salamu zangu japo tatu tu kwa watu wangu wa nguvu. Mmoja wapo wa kwanza akiwa John K. John Njunde, Lusekelo Mbwele pamoja na Nasibu Mkwawa. Naangalia hii news pamoko sana.
E-News imeletwa.